Patronize ni mwanafunzi anayeishi kwa mateso na manyanyaso makali mno kutoka kwa walimu pamoja na baba yake mzazi. Kupigwa, kutengwa darasani ni moja ya mazingira yake ambayo kila kukicha yanakuwa ya kwake. Wakati huo ugumu wa maisha ya nyumbani kwa Patronize unasababishwa na baba yake kutojali familia na kuhudumia mchepuko. Wachawi nao hawapo mbali, wananyemelea uhai wa wanafunzi. Je, Patronize atasalia kweli au roho yake itatwaliwa? Ila Mungu si Athumani, amemtuma Baba Joan kuhakikisha anatimiza ndoto na malengo ya Patronize pamoja na wanafunzi wengine kuwa wanaweza kutimiza ndoto zao, hasa kwa Patronize kuwa ndoto yake ya kuwa mwanamuziki mkubwa inaweza kutimia kupitia uwezo ambao Mungu kampatia wa kusaidia watu wengine. Ila ye mwenyewe pia anapitia mazito ndani ya ndoa yake. Mke wa Baba Joan amekuwa mtu wa kulia na kumpatia ukweli mama mkwe kuwa mmewe hampi muda wa kutosha wa kukaa na kuenjoy naye. Hebu ona jinsi ambavyo Patronize anateseka na kunyanyaswa kwa walimu. Haitoshi, ona nyumbani kwao bado mambo ni mazito. Najua unataka kufahamu hii series inaitwaje na inahusu nini? Anyway, kwenye hii video nitakujuza kuhusu prediction ya scene zijazo kutokana na kile ambacho tumekiona kwenye series hii ya Never Give Up ambayo ina vipande viwili mpaka sasa, yani part 1 and part 2. Na kuipata ni rahisi sana, hapa hapa YouTube search Baba Joan, then utaona channel hiyo yenye series hii safi. Ila kama utakuwa hujaelewa, itakuwa ni rahisi sana kuweza kuifuatilia na kurudi hapa kuangalia prediction ambayo mimi na wewe tumeweza kuifanya, kutabiri yale ambayo yanakuja kutokea. Na bila kusahau nitakujuza pia kuhusu mambo ambayo sijayapenda na yale ambayo nitakuwa nimeyapenda yatakuwa ya kwanza yatakuwa ya kwanza kuyapa kipaumbele na kuweza kukujuza. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo. Now let's go. Prediction ya kwanza, mwanafunzi mgonjwa inaonekana amepatwa na changamoto ya kupoteza kumbukumbu, na kwa mujibu wa daktari ameombwa apumzike nyumbani kwa takribani wiki 4, kwa maana ya mwezi mmoja. Je, hili halitakuwa tatizo kwa Baba Joan? Nikiwa na maana ya kwamba wazazi wa binti watakubali mwanawe akae nyumbani kwa wiki hizo 4 bila kuhudhuria shule? Na si hilo tu, watakubali kusikia taarifa za ugonjwa unaomsumbua mtoto wao punde watakapoambiwa na mwalimu? Hapa huenda pakazuka ugomvi mkubwa, kwa sababu wazazi watajiuliza kwa nini huyu mwanafunzi mpaka amemkuta matatizo, taarifa hazikuweza kuwafikia, na kama ziliwafikia kwa nini hatujawaona kwenye scene? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunatabiri kuweza kutokea. So prediction ya pili, wachawi wamebaini uwepo wa nguvu za kipekee kwenye mwili wa Baba Joan, na nguvu hizo za Baba Joan anazipata kutoka kwa Mungu. Ila huyu mwalimu anayeonekana anamtaka kimapenzi Baba Joan anaweza kuwa chanzo cha kuwa nguvu za Mungu kupotea ndani ya nafsi ya Baba Joan, kwani michepuko sio dili, na ile nuru ya Mungu ambayo ipo ndani ya roho ya Baba Joan huenda ikapotea, na malengo ya kutimiza ndoto za watu ambao amewaahidi zinaweza zikapotea kabisa. Na anaweza kuwa mke wake mtarajiwa, maana mkewe nyumbani ana wivu uliozidi mipaka, hali ambayo anataka kumwacha mmewe aende. Ila ni ukweli kuna wanaume ambao hawawapi nafasi wapenzi wao au wake zao ya kuweza kukaa na kupiga story 1 2 3, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho mwanamke anakipenda ni kile ambacho kinaonyesha unauthamini muda wake na kukaa naye kuzungumza. Lakini huyu mwanamke hatamani kuona mume wake yuko mbali na ubavu wake. Anyway, prediction ya tatu ni kwamba Patronize anaweza kuwa mwanafunzi anayefuata kufanyiwa tukio baya na wachawi, na hapo hatujui je, atapoteza kumbukumbu kama mwanafunzi wake wa awali ambaye ameumwa na kupoteza kumbukumbu zake, au kipaji chake cha mwanamuziki kitaingiliwa na maduduwasha na baadaye akapoteza ndoto zake. Aidha wachawi wanaweza kaondoka na uhai wake, hatujui. Pia tunabashiri kwamba huenda yakatokea mazingzong huko. Prediction ya nne, kuna huyu mwalimu ambaye anaonekana kuwatenga sana na kuwadharau wanafunzi wenye shida.
Huenda akaja kufukuzwa shule ama kupitia maisha magumu baada ya kustaafu. Maana kuna kauli inasema kuna maisha baada ya hapa. Hatuwezi tukajua kwamba itakuwaje kama Patronize atakuja kuwa mwanamuziki mkubwa ambaye ni msaada kwa watu wengine, na huyu madam akaonekana kuwa na shida. Je, akikuja kuamini, akija kuonekana kwenye uso wa Patronize hataweza kutoa machozi na kukumbuka magumu ambayo alishawahi kumfanyia? Haya, prediction ya tano ni kwamba mama Patronize na mwanae wanaweza kuja kufukuzwa na baba Patronize, watoke na kwenda kuishi mbali na hapo nyumbani. Ni nani atakuwa msaada kwao? Kama ni baba Joan, basi shida zitakuwa kubwa maradufu. Mfano, anaweza ambiwa na mkewe kwamba kumbe huyu ndiye mchepuko wako, na kwa kuwa huwa unachelewa kurudi, basi huwa unapitia kwa huyu. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu atakuwa na mtoto ambaye ni Patronize, basi anaweza kumwambia, kwa hiyo wewe umeamua isitoshe utembee tu na huyu, bali uwe na mtoto nje ya ndoa. Ni mambo mazito ambayo mimi nafikiri yanaweza kuja kutokea. Well, sasa tuachane na prediction hizo, ngoja nikujuze mambo ambayo nimeyapenda. Maana mpaka nafanya review ya series ujue kuna kitu nimekiona ni cha muhimu sana ambacho napaswa kukifuatilia na kukijua. Moyo wa Baba Joan ni moyo ambao nimeupenda sana. Ni moyo wa kuhangaikia ndoto za wanafunzi wenye vipaji, na hii inaashiria mapenzi mema ambayo walimu huwa wanayaonesha kwa wanafunzi, japo sio wote, kuna baadhi kama jinsi ambavyo series zinasema. Na isitoshe tu wanawafanya kama familia kwa kuwapambania watimize hitaji la ndoto zao. Licha ya hilo, msaada kumpeleka mwanafunzi kwenye kituo cha afya unathibitisha tabia njema na roho nzuri ya Baba Joan. Jambo la pili, moyo wa uvumilivu alionao Mama Patronize unanipa jibu kubwa la kuwaheshimu na kuwathamini sana wazazi, hasa mama, maana yeye anaona bora akose ili mwanaye apate. Okay? Tuachane na hayo kwenye series hii ya Never Give Up. Sijapenda roho mbaya ya mwalimu huyu ambaye ana tabia za kuwadharau wanafunzi walio na changamoto za kiakili na maisha. Ikumbuke kwamba mwalimu ndiye mzazi namba 2 wa kuweza kumwelimisha na kumfanya mtoto afike mbali zaidi na pale ambapo amefika. Pili, sijapenda Baba Patronize kutothamini maisha ya mkewe na mtoto na kuwaachia. Imagine hii tabia ya kuacha shilingi 1000 huku akidai kwamba akirudi tu basi akute mazaga mengi mezani, kwa maana chakula cha kutosha ingali ameacha shilingi 1000. Tatu, sijapenda tabia ya walimu kulitenga darasa sababu ya matatizo ya wanafunzi kadhaa. Hili jambo haliko sawa kabisa. By final, nikupe nafasi wewe ambaye umekuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uniambie ni kipi umependa kwenye series hii ya Never Give Up na umejifunza nini, bila kusahau kunijuza unadhani prediction yako ni ipi kwenye next episode. Kama nimesahau, unaweza ukaniambia hapo upande wa comments, and see you until the next time. Karibu Kibox Media, ciao.